Bana, kijana wenu hapa Sativa. Yeah, nimerudi tena mtandaoni. Ndio, unaona muonekano mpya eh? Yeah, nimerudi na muonekano mwingine. Na huu ni muonekano ambao sikupenda pia kuwa nao, lakini yeah, kwa tulipo pia tunamshukuru Mungu hata kwa hivi, maana ni neema. Yeah, ni neema kwa sababu wapo wengi sana ambao wamepotea, hatujui waliko, wengine wamepewa virema vya kudumu ambavyo wanashindwa hata kumove. So mimi hivi nilivyo kwangu ni neema kubwa sana. So nimerudi baada ya kutoka kwenye matibabu makubwa sana ambayo ingekuwa kwa mtu mwingine huenda ingemchukua hata miezi miwili kuja front kama mimi, lakini mimi bwana nimeforce 2 weeks nimerudi tena. Tarehe 9 mwezi wa 4 nilifanyiwa upasuaji mkubwa. Yeah, nilipigwa operation hapa mpaka hapa, ambao mnakumbuka nilikuwa nina kovu hapa. This time around nimepigwa tena pale pale mshono mwingine na nimeweza kutolewa chuma ambacho kilikuwepo kwenye taya yangu. Mimi nilikuwa nina taya ya chuma ambayo ilidumu kwa muda wa siku 646. Sasa ile taya tumeitoa na saizi tumepandikiza mfupa. Kwa hiyo saizi ninajiuguza kidonda cha operation, lakini pia najiuguza mfupa mpya ambao umewekwa ili uweze kushikana vizuri. Kwa hiyo katika operation hiyo niliweza kupoteza meno mawili hapa chini. Ya haha chini ha. Ya, sina meno mawili. Kwa hiyo nina kilema kipya ambacho kinanifanya nishinde kutabasamu kama zamani. Tabasamu langu hili jipya inabidi mlizoee. Sasa lengo la kurekodi video hii ni kuwakumbusha kwamba nimepitia hali hii baada ya kupigwa risasi tarehe 27 mwezi wa 6 2024. Wakoloni weusi waliniteka na kunipiga risasi. Lakini kwa neema ya Mungu leo hii mimi bado niko hai na mshukuru Mungu. Sasa nilifanyiwa matibabu makubwa sana tarehe 2 mwezi wa 7 Aga Khan Hospital Dar es Salaam. Na hayo matibabu ndo alinipandikiza hicho chuma ambacho nimekitoa. Sasa baada ya hapo bado nilihitajika kufanya matibabu mengine. Na moja ya matibabu ambayo ilibidi niyafanye ndio haya ambayo nimeyafanya mwezi wa 4, lakini ilibidi niyafanye mwaka jana mwezi wa 3. So it's almost a year. Kilichofanya mimi nisifanye mwaka jana mwezi wa 3 ni nginja nginja za harakati ambazo nilikuwa nikifanya mwaka jana. You know, 2025 umekuwa mwaka ambao kwangu binafsi nginja nginja nyingi sana. Yaani nilifanya harakati kwa masaa mengi na kwa siku nyingi sana. Sidhani kama kuna mtu ambaye hakusikia jina Sativa huko mtaani au sehemu yote. Nilipasuana sana na serikali. Kwa hiyo katika harakati zote hizo sikuona kabisa kama natakiwa kuondoka kwenye uwanja wa vita hata siku moja. Ukicheki zilikuwa ni nyakati ambazo hata usipoonekana mtandaoni masaa mawili wanajua umetekwa. So nikamwomba daktari kwamba yo, can we just postpone this, yani tuifanye hata next year. Of course daktari akasikiliza akasema kwa sababu wewe ndo unayepitia hiyo hali, it's up to you. Na kweli ile hali ilikuwa ikijirudia mara kwa mara, ilikuwa ikinikera, lakini ilibidi niishi nayo kwa sababu ndio njia ngumu niliyoichagua kuipita. Na of course nimefika hapa nilipo mimi ni kwa neema, kwa sababu wapo washikaji wengi wamepotea, wengine hatujui mpaka leo wako wapi, lakini wengine wamevunjwa miguu, wengine wamevunjwa mikono, wengine hawana hiki hawana kile. Mimi leo nimepoteza meno mawili tu na mishono hii, kwangu ni neema, namshukuru Mungu. So muendelee kuniombea na tuendelee kuombea ndugu zetu wengine pia ambao wanapitia maswaibu kama haya na ambao familia zao zinapitia mazito kwa sababu ya haya ambao wakoloni wao wanatupitisha. Tuvuke kipindi hiki pamoja na siwezi kuwaacha hata siku moja. Mimi ni wenu, mimi nyie ndo mlinipambania mimi, kwa hiyo siwezi kuwaacha. So tuendelee kumwaga moto mwingi sana kama Dragon ya Ilomba. Tutaendelea kuexist na tutaendelea kushare vitu vingi sana. Kwa hiyo nimerudi na akaunti zangu ni mbili, akaunti ya harakati na akaunti ya sports. Nimeziandika hapo. Hizo ndo akaunti zangu official. So make sure unazifollow na make sure unashare ujumbe huu na